Mtazamaji, mambo yameweza kuharibika. Taifa la Marekani ambalo linaongozwa naye Rais Joe Biden limeweza kutuma ujumbe wa kutatanisha kuja hapa nchini Kenya na walazima kuelekea kwa utawala wake Rais William Samoei Ruto pamoja na msaidizi wake Rigathi Gachagua baada ya wawekezaji ukipenda investors kutoka Marekani kuhama Kenya kwa madai ya kwamba wanawekewa ushuru mkubwa kutoka kwake Rais William Samoei Ruto. Taifa la Marekani limeweza kumwomba Bwana Ruto kwa lazima tena kwa haraka kulipa deni lao la bilioni 57 ambalo liliweza kutokana ama linatokana na shirika la ndege la Kenya Airways hapa nchini. Kulingana na taifa hilo tajiri duniani ambalo linaongozwa naye Rais Joe Biden, Kenya iliweza kukopa kitita hicho chote cha hela kutoka kwa benki moja Marekani inayotambulika kama Exim Bank. Ombi hilo la lazima na la haraka kutoka USA kutaka Rais William Samoei Ruto kulipa pesa hizo linakuja siku chache baada ya benki hiyo ya Exim Bank kuripoti kwamba Wizara ya Fedha inayoongozwa naye Waziri Njuguna Ndung'u ilikuwa imeweza kususia kulipa deni hilo ambalo liliweza kuombwa kwa niaba ya shirika la ndege la Kenya Airways. Marekani imeweza kuripoti kwamba Kenya iliweza kuomba dola milioni 525 ambazo zikibadilishwa kuja hapa nchini zinakuwa ni bilioni 64.6 kupitia kwa shirika la kibinafsi ambalo linatambulika kama Export Funding Corporation. Marekani yake Joe Biden imeweza kuipa Kenya onyo kali la kuweza kutaka kwa haraka kulipa hela hizo iwezekanavyo. Kutokana na ripoti hii ya kimataifa kwamba Kenya imeweza kususia kulipa deni la Marekani, Kenya inaendelea kurekodi habari mbaya zaidi ya madeni ambayo hailipi, kitu ambacho kitafanya taifa la Kenya kuweza kunyimwa mikopo zaidi na mataifa mengine kutoka nchi za ng'ambo. Kituo cha habari hapa nchini cha Tuko News kiliweza kuandika hivi, nikiweza kunukuu mtazamaji, ili uweze kuamini kile ambacho nazungumzia ni cha ukweli. Kenya continues to register in bad debt record books. This followed a notice from USA government to pay up over cash 57 billion Kenya Airways loan. The US lender Exim Bank said the Treasury had defaulted on payment of the loan.